But since you like dwelling on the past, aya, tuambie last week nini ili happen?
Haya, these are results for last week. Last week's slip. Ulinzi Stars walishinda dhidi ya Bandari, Gor Mahia wakatoka suluhu bin suluhu na Kakamega Homeboyz, FC Leopards sare ya kufungana bao 1-1 na Batoto ba Mungu, mabingwa wa mwaka 2009. Brighton and Hove Albion walitoa kitanzi nyumbani na Arsenal mabao 3-0. Manchester United wakapokonywa, walitolewa tonge mdomoni, maana waliibiwa penalti ile ambayo haikuwa penalti, lakini waliibiwa, wakatoka sare ya kufungana mabao 2-2 na Liverpool. Ndio maana jana Liverpool wakalazwa kabisa pale nyumbani. Roma 1-0 na Lazio. Monaco wakatoa ushindi nyumbani. Juventus bao 1-0 dhidi ya Fiorentina. Heidenheim wakatoa ushindi mabao 3-2 dhidi ya Bayern Munich. Freiburg walitiwa kitanzi pale nyumbani wakanyamaza kabisa dhidi ya RB Leipzig. Tuangalie my slip, last week's slip niliperform vipi, nione kama mimi ndio moto wa kuotea mbali ama ni mbwata mbwata mbwata. Sasa mimi nilipata 7 juu ya 10, yani nilipoteza 3, na hizo 3 nilipoteza ilikuwa ni hivi tu hivi tu. This is my slip guys. Nilipoteza gani? Ulinzi Stars, Bandari. I thought kutakuwa na GG, nikachemsha hapo Gor Mahia, so I lost this one, nikapoteza Gor Mahia na Kakamega Homeboyz na which other one? Nyingine moja moja hapa ngapi? Nafikiri na hii Heidenheim na Bayern Munich. I thought Bayern were going to win, unfortunately they lost to Heidenheim. Moses Wakhisi, slip yako inakaaje? Wewe ni mtu wa mbwata mbwata ama ni vipi? 7 out of 10. 7 out of 10 is the magic number now.
Najua tulipokuwa tunaanza hii safari, Hassan ulijipiga kifua sana na tukakueleza kufika kwa wapi si unakumbuka alikuwa anasema ndio hiyo ushaimaliza.
Nasema kufika kwa basi sio kulewa.
Na wewe kidogo ni kama ulikuwa umeona tayari ushafika, lakini nimeonyesha the sports prophet ni nani exactly, and this is my slip again. Very lucky because Hassan Jumaa was able to tie with the sports prophet. It's not the other way round. So at least I think I ought to have gotten 8, but 7 out of 7 is also what I was able to bring to the party. Let's sample that slip, 7 out of 10, sorry. And I will leave it to the gentleman here, Stephen Mkangai, and also Rogers Shitemi, to speak through Hassan's slip and also my slip, Rogers.
I think I'm one of the happiest man tonight because after being fried by one Robinson Okenye during last night's show, last time's show, I think he really undressed me. But looking at your slip, what he said had predicted that it's going to be one of the best slips, and here it is. You have tied with Hassan. That tells you indeed you are on the right lane. Looking at the slip, of course, trying to predict the local matches is somewhere maybe trying to be so difficult for most of us because you don't know what this team will turn out on the pitch. And looking at Arsenal winning 3-0, that was already coming. And Manchester United, Liverpool, of course, some of us tried to place our bet with the feelings, but there it is. Then the surprise of the weekend, of course, was Bayern and Heidenheim, whereby maybe most of us thought that Bayern will walk away with that victory. And the happiest bet of that particular slip was Freiburg and RB Leipzig, because majority of us had predicted that it's going to have a GG, and there it was. So for you, Moses, I think let those who gamble continue putting their trust on you, not on Okenye.
Mkangai.
I think mechi ambayo ilikutoa Mzee na ulijitakia hii mechi ya Roma, at any given time hakuna lazima ingepiga Roma ama X2. Hii ni mechi ambayo nafikiri kidogo ulibabaika huku tu umetulia, kwa sababu nikiangalia Roma mfumo wao uko sawa, alafu walipata kadi nyekundu mapema Lazio, labda pia ilichangia wao kupigwa.
Lakini unajua hiyo ni derby.
Ni derby, lakini ukiangalia fomu ya timu zote mbili, Roma tangu atoke Mourinho, Dan Rose anafanya kazi kubwa.
Yeah.
Hata jana walimpiga AC Milan kwao San Siro. So ni timu ambayo inajielewa. Na nyingine nafikiri kwamba pia alifanya kosa ambalo nafikiri kwamba ni kujitakia nani, ukiangalia mechi ambayo alikuja akaipa nini. Okay, hii tunaelewa. Hii kuipa Bayern alikuwa so nini, alikuja akiwa so cautious. Alijua kwamba Bayern itashinda mechi. Lakini fomu ya Bayern haitabiriki, akaweka X2.
Lakini waliachilia.
Hii walikuwa wanaongoza 2-0.
Bayern walikuwa wanaongeza first half.
So nafikiri Moze yako ilikuwa tu ni bahati mbaya. Ubashiri pekee ulikuangusha ni wa Roma. Ungejua kitambo ulikuwa umejuu na Nafikiri niliangalia yako na ya Jumaa nikasema zinaonekana kuwa nzuri. Za mwenzangu Okenye ulikuwa
Na twende pale kwa slip ya Okenye. Okenye, I think you're still there.
Ni ngapi? Ni ngapi?
And for Robinson Okenye has been frying a lot of people actually. And Okenye, ile viboko unajaribu kutuchapa hapa ni sawa tu, lakini maneno makali hayavunji mfupa. Uhalisia utakubalika kwa sababu Robinson Okenye kidogo akawa ndio ule jamaa ambaye anasusia susia. Okenye, 5 out of 10. Unajitetea ukiwa upande gani?
Well, Moses, sitaki kujitetea. I said let bygones be bygones. We are not going to roll back.